Kichwa cha moto
Hayo ni maneno yako wewe. Na kama umeanza hivyo manake yawezekana uijui vizuri Yanga Afrika, ndio maana umeanza hivyo.
kwamba tumbo sio la joto.
Ni kawaida. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefanikiwa kuiona draw na sasa tumejua kwenye robo fainali tunakwenda kucheza na nani, na tunafahamu kwamba tunaanzia nyumbani tunakwenda kumalizia ugenini. Young Africans Sports Club tunaenda kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ni timu nzuri, ni timu kwa sasa hivi ni timu bora sana, lakini kwa bahati nzuri nakutana na timu iliyokuwa bora zaidi. Kwa maana Yanga Afrika na Mamelodi zilistahili zicheze zote fainali, lakini kwa bahati mbaya CAF wamezipanga hizi timu zicheze kwenye robo fainali. Kwa hiyo manake burudani ya fainali watu wataanza kuishuhudia kwenye robo fainali. Kiwango cha ubora cha Mamelodi ukichukua kiwango cha ubora cha Young Africans Sports Club, tulistahili wote tukutane fainali.
Mwenezi hapo hapo, Yanga na Mamelodi ni kama timu ambazo sasa hivi kwa Afrika zinacheza mpira wa kuburudisha zaidi, achilia mbali ushindi wa magoli mengi. Tuseme tunaenda kushuhudia robo finali, tunaweza kusema labda ya timu bora barani Afrika.
Ndio maana nikasema hii robo fainali zaidi ya watu bilioni 4 ambao ni total population ya Waafrika watashuhudia robo fainali yenye hadhi ya fainali, kwa maana zinakwenda kucheza timu zilizokuwa bora. Lakini tuseme tu kwamba tuna wastani mzuri kwa sisi Young Africans Sports Club kwenye michezo yetu tuliocheza, hasa tunapokuwa nyumbani tuliweza kupata matokeo. Kwa bahati nzuri sana ukitazama namna ambavyo rekodi zinavyozungumza kwenye head to head kwenye mashindano haya mwaka 2001 tulikutana na Mamelodi Sundowns. Hapa nyumbani tulitoka nao 3-3, na tulipoenda kwao tuliweza kutoka 3-2 waliweza kupata ushindi. Maana yake ni kwamba tunacheza na timu inayofungika. Si umenielewa eh? Pamoja na ubora waliokuwa nao, lakini bado wana uwezo wa kuruhusu magoli. Lakini sisi sio wageni South Africa. Tumewahi kwenda kucheza nusu finali pale, si ndio? Kwa hiyo na tuna Watanzania wengi sana ambao wako South Africa. Lakini vile vile hata katika nje ya uwanja, maana unajua unapofika kwenye hatua kama hizi, hata ukiwatazama Mamelodi Sundowns nje ya uwanja sio timu zenye fitina sana kama timu za Kiarabu. Kwa hiyo maana ni kwamba sisi tunaamini utakapoenda South Africa, kitakachoweza kuamuliwa siku hiyo ni football, ni uwezo wa timu pale kwenye pitch. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa Watanzania, wapenzi wa Yanga, mashabiki na wanachama, sasa robo finali imekwisha anza. Robo finali imekwisha anza na tutaanza mchezo wetu nyumbani. Tujipange, tujiandae kuhakikisha kwamba tunaisupport timu yetu ili iweze kuvuka hiki kiunzi. Ni mechi itakuwa ngumu, lakini Young Africans Sports Club ndio itauweka huo ugumu.
Tunaenda kushuhudia bato ya makocha bora kweli kweli, Rulani Mokwena, lakini huku tunaenda kumshuhudia Miguel Angel Gamondi. Jimmy, tuambie bato hii kwako unamwona nani anaenda kuibuka mshindi?
Gamondi ana kitabu. Gamondi ana kitabu ambacho sasa hivi ndio yupo kwenye peji za mwanzo, na wewe umeona kadri siku zinavyozidi kwenda Gamondi anabadilika kulingana na ubora na ugumu wa mechi. Gamondi ana michezo isiyopungua mitatu, wewe unaifahamu. Mamelodi watakapokuja hapa Tanzania watakutana na aina tatu za uchezaji. Aina ya kwanza itakuwa ni push to start kama kawaida yetu tunavyoanza, lakini aina ya pili itakuwa ni power play. Si umeelewa? Tutawaachia kidogo wacheze mpira, alafu tutawapigia counter attacks, tutawafunga kama ambavyo tumekuwa tukitumia system hiyo kwenye mechi zingine za kimataifa. Lakini Mamelodi watambue aina ya tatu ya uchezaji wetu inaitwa utatoa utoi. Hii kwa kipindi cha pili hakuna namna. Kwa hiyo watakapokuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa watakutana na staili ya mwisho inaitwa utatoa utoi, na ndipo hapo tutakapoimaliza mechi yetu hapo kwa Mkapa. Sisi tutakapoenda Afrika ya Kusini tutakwenda tu kwa sababu tunatakiwa twende ni second leg, lakini kiuhalisia mechi yetu tunataka tuimalizie hapa. Kama ni kumfunga goli nyingi tutampiga kwa Mkapa. Mamelodi Sundowns wanatakiwa waelewe kuna mtu alikuja hapa, tulikuwa tunahitaji tushinde goli 4 ili tuvuke, tulizipata hizo goli 4. Manake ni kwamba tunapokuwa kwenye uwanja wetu wa nyumbani tuna uwezo wa kulazimisha matokeo tunayoyataka. Kwa hata wao watakapokuja tutawafunga goli nyingi ili iweze kuturahisishia atakapokuwa ugenini. Hilo linawezekana. Hilo inawezekana, na hii ni football, na Yanga ina wachezaji waliokuwa bora kwa msimu huu. Mamelodi hawana mchezaji kama Pacome. Ingawa wana wachezaji waliokuwa bora, lakini mchezaji kama Pacome ambaye ndio jogoo wa Afrika kwa sasa hawana. Kwa hiyo manake sisi tunajivunia kilichokuwa bora.
Akiwepo Diarra, akiwepo Pacome, inatosha kutuvusha.
Na tugusie kidogo. Mamelodi Sundowns anakuja hapa, lakini tena CAF amemleta mbabe mwingine hapa hapa Al Ahly. Unaona wapinzani wako wakitoboa?
Mimi nisingependa sana kuizungumzia hiyo mechi, lakini kiuhalisia ni kwamba mara nyingi hizi timu zinapokutana huwa tunaangalia kwanza head to head ilikuwaje.
Lakini unavyoona ona. Ndio.
Ukiwatazama wenzetu pamoja na hao wapinzani wao walipokuwa wakikutana head to head, kama ukiziweka katika minajili ya knockout stage, manake hakuna hata msimu mmoja ambao wenzetu wangestahili kuvuka. Mechi zote ambazo Al Ahly alikuja hapa akifungwa, lakini akirudi nyumbani anashinda zaidi ya zile. Tatizo moja la Waarabu ukikutana nao ni kwamba Mwarabu hata ukimfunga 10 ukiwa nyumbani, lakini ukienda kwake atakufunga 11.
Hiyo ndo
Yeye atakachojiuliza ni kwamba tunahitaji goli ngapi ili tuweze kufuzu, atakufunga hizo. Na ndio maana hata sisi wakati hizi draw zinapangwa tulikuwa tunasema kama inawezekana, hebu Mwarabu tukutane naye huko mbele, hapa kwenye robo finali asituharibie mipango yetu, kwa sababu wao unapokutana nao away mara nyingi wanakuwa ni threat kwako. Kwa hiyo mimi sitaki kusema itakuwaje hiyo mechi, sababu mimi sio mtabiri, lakini najaribu kukupa hizo scenario.
data.
Unapokutana na timu za Kiarabu mara nyingi tazama, unamfunga hapa 3 kule anakupiga 4, unamfunga hapa 1 kule anakupiga 1. Kwa hiyo chochote utakachokifanya hapa yeye atakwenda kulipa na ziada. Kwa hiyo mimi sitaki niseme kwamba ni baba Jeni bye bye, lakini ninachoweza kusema ni kwamba this is football, lolote inawezekana, lakini unapocheza na Mwarabu ujue nyumbani kwake, na kwa bahati mbaya timu za Kitanzania zote zinaanza nyumbani. Sasa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunacheza na hawa Masandawana ambao ukiwatazama mara nyingi sana football yao wao wanakuwa wapo tayari kwa lolote. Anaweza akafungika kwake au anaweza akakufunga wewe ukiwa nyumbani. Ni wewe namna ambavyo utakavyoicheza hiyo mechi. Kwa hiyo sisi hatuna pressure sana. Si umeelewa? Tunakwenda kuimaliza na Afrika ya Kusini tunaijua, Skudu tunaye, atatupa baadhi ya material ambayo tutakwenda kuyatumia madogo madogo kwa ajili ya Mamelodi
Tumalize hivi kwa namna
Jimmy, mara ya mwisho Jimmy kwenda South Africa mliondoka na ushindi dhidi ya Marumo Gallants.
Sundowns. Naam.
Hii ni safari nyingine mnaenda South Africa.
Naam.
Unahisi South Africa kuna kitu gani na Young Africans kwa wewe kwa kuangalia?
Kwanza lazima Watanzania wajue Yanga inapofika Afrika ya Kusini, na ndio maana tukapaita bondeni, manake sisi huwa tunashuka na kwenda kule, ni nyumbani kwetu. Tuna Watanzania wengi sana wanaoishi Afrika ya Kusini na wanaipenda Yanga kweli kweli, na tuna matawi ya Yanga yapo Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Yanga atakapofika Afrika ya Kusini hatokuwa na ushamba wa kushangaa, kwa sababu ni sehemu ambayo sisi tunaijua na tuna ile ardhi ina bahati, tuna bahati nayo, tuna uwezo wa kupata matokeo. Kama tuliweza kucheza nusu finali na tukaweza kupata matokeo, hata hii robo finali tunaweza kupata matokeo. Hapa cha msingi cha kuzingatia, na ningeomba sana Watanzania na Wanayanga wanielewe, ni kwamba tuna mechi hapa nyumbani dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tunatakiwa tuimalize hiyo mechi hapa hapa, alafu hesabu za Afrika ya Kusini zitafuata. Kwa sasa hivi kila Mtanzania, kila mwana Yanga ahakikishe siku hiyo ya mechi hakosi uwanjani. Hiyo ndio silaha namba moja kummaliza Mamelodi Sundowns. Lakini silaha ya pili ni kuhakikisha kwamba tuendelee sasa kuhamasishana watu waweze kulipa ada zao. Naam.
Jimmy, goli 5 tutegemee zikiendelea ama huu ni mlima mwingine, watu wasijipe matumaini makubwa ya goli 5?
Goli 5 ni kitabu, watu wanashindwa kuelewa. Kuna namna ukiingia kwenye mfumo wa Gamondi lazima utafungwa goli 5. Sisi tunapocheza na mpinzani yoyote, kwanza tunamsoma ubora wake uko wapi. Akitufunga tutarudisha, tutamfunga yeye, tutamsikiliza, naweza kujibu au hawezi, tutamuongeza la pili. Ukiona limefika goli la 3, basi utegemee goli 4, 5 kufika. Kisha tuna mechi chache ambazo tumefunga goli 3 tu, umeelewa? Lakini nyingi zilizofika 3 ziliweza kuongezeka zikafika 4 mpaka 5. Kwa hiyo hiko ni kitabu ambacho Mwalimu Gamondi anapoamua kukitumia na mtu akiingia kwenye mfumo anafungwa. Lakini haya ni mashindano makubwa, yana heshima yake. Hatujawahi kushuhudia kwa muda mrefu kuona timu hizi zinapokutana kwenye hatua kama hizi kufungana magoli mengi kama hayo. Lakini ikitokea wakaingia kwenye mfumo na wanayanga wakaitika pale kwa Mkapa, lolote inaweza likatokea. Sisi bahati nzuri tuna timu ambayo ina kila mchezaji ana uwezo wa kufunga tofauti na watu wengine, lakini tuna timu ambayo wachezaji wana morali, wana hamu, wana ari ya kuweza kufika mbali kwenye michuano hii, Na wao waweze kutangaza vipaji vyao. Kwa hiyo mimi nina hakika kabisa tunakwenda kufanya vizuri.
Kwa mwenezi unaniambia hao mlikuwa mnawataka hawa, hamkutaka muende kule.
Yaani sisi tulikuwa tumeplan watu wawili mle, Mamelodi Sundowns na Aseki. Sasa bahati nzuri amekuja mmoja. Ukicheza na Mwarabu, unarudia tena, Mwarabu asili yake nyumbani, hata ukimfunga 100 yeye atakufunga 101, automatically utatoka tu. Sasa sisi kwa nini ndoto zetu ziishie robo? Ndio tukasema basi waje hao tuweze kuwashughulikia, twende nusu. Na mimi nikwambie, kama tutavuka kwenye hii robo finali, basi sisi kilichotokea msimu ulioisha kitajirudia, kwa sababu ilikuwa hivi hivi, tulicheza nyumbani tukaenda kumaliza away kama mnakumbuka. Ilivyokuja nusu finali tukaanzia hapa kule, tulianzia hapa tukamalizia kule. This time sasa nusu finali tunaanzia kule tunamalizia hapa. Sasa wewe unaijua Yanga inapokuwa nyumbani, hata ukiifunga 4 itakufunga 5 ili iweze kuvuka. Kwa hiyo mimi niseme tu kama tutavuka hapa kwenye kiunziki cha robo finali.